Building back their confidence and so that they can also help.
The county government of Embu has rolled out mass vaccination of cows against foot and mouth disease following recent sporadic outbreaks. County Executive Committee member in charge of agriculture, John Nyaga, said the move was necessitated by the need to reduce virus transmission that could lead to a full-blown outbreak of the disease. He said that they are projecting to inoculate approximately 96,000 cows across the county to control the spread of the highly contagious disease that can lead to deaths and related economic losses. Speaking on Monday, Nyaga said prevention was the best way to deal with the disease through regular vaccination, as disease had no known cure.
Kuhusu hii maneno ya mambo ya animal vaccination ambayo tunafanya kaunti mzima. Hiyo itawezesha kumaliza hii ugonjwa kabisa, kwa sababu ukivaccinate mnyama hata akiwa mzima, hata hiyo bakteria ama virus akipatana nayo hataweza kushikwa.
Zile ng'ombe tunataka kufikia wakati huu ni ng'ombe 90,000 ndio tunataka tufikie this time, 90,000 animals. Kwa hivyo zina cover all the wards. Hakuna outbreak saa hii, lakini kulikuwa na outbreak ya foot and mouth disease hapa na pale, ile tunaita sporadic hapa na pale, na hiyo ilikuwa kwa sababu hatukuwa tuna vaccinate ng'ombe zote.
Tunashirikiana vilivyo na county government ya Embu kutafuta njia ya kumobilize wananchi walete mifugo kwa hii maneno ya vaccination. Inatakikana serikali ya national government na county government tushirikiane, especially kwa maneno ya productive economy, agriculture, livestock.
All right, let's take a break here.